Karibu tena mwanamichezo, tuna taarifa hapa ya kimichezo. Sisi kikubwa tunazidi kukuambia tu kaa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo. Sasa hii ni posti ambayo aliposti mchambuzi wa michezo Edo Kumwembe kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Aliposti picha hapa ya CEO wa Simba Babla na kaandika ifuatayo: ninachohisi ni kwamba sio kwamba huyu mlembo na wenzake wanamtaka Dejan. Nadhani wamemweka katika mtego kwamba yeye ndiye avunje mkataba ili wasimlipe. Ndo maana wakatoa ile taarifa. Akili nzuri sana. Mzungu sasa avunje tu mwenyewe, na kama ikitokea hivyo itabidi ailipe timu. Nadhani hapo wakutane waamue aondoke bila mambo ya kulipana uwanjani. Hajaacha pengo na uwanjani hajaacha pengo kwa sababu hakufikia matarajio makubwa, lakini binafsi naona ana kitu na positioning yake ni nzuri. Huyu ni Edo Kumwembe. Nikukumbushe kwamba Simba walitoa taarifa kwamba hawajakubaliana na Dejan kuvunja mkataba na walisikitishwa na taarifa ya Dejan kuvunja mkataba. Kwa hiyo yeye anachoamini ni kwamba CEO wa timu ya Simba Babla pamoja na wenzake kuna vitu ambavyo walivifanya ili Dejan aamue yeye mwenyewe kuvunja mkataba ili wasimlipe. Unajua timu ingetokea Simba ndio amemvunjia mkataba Dejan, basi Simba wangelazimika kumlipa Dejan. Lakini yeye kama ndio kavunja mkataba na mkataba wake bado ulikuwa unatakiwa uendelee, basi yeye ndiye ambaye atalazimika kuweza kuwalipa Simba. Sasa mzungu avunje tu mwenyewe, na kama ikitokea hivyo itabidi aweze kuilipa timu. Nadhani hapo sasa kilichobaki ni kwamba wakutane waamue aondoke bila mambo ya kulipana. Na kama tunavyozungumzia ni kweli, ukiangalia pengo lake uwanjani hajaacha pengo kubwa sana. Amefunga goli moja tu tangu alipojiunga na Simba, lakini ameanza kuonekana ni mchezaji mzuri sana katika mechi za hivi karibuni. Ameonyesha kiwango kizuri na ilikuwa labda ni swala la muda tu kwamba angeendelea kuwepo huenda angefanya mambo makubwa, lakini Babla pamoja na wenzake Edo Kumwembe anaamini ya kwamba wamefanya kimchezo fulani ili Dejan ajitoe mwenyewe katika timu ya Simba ili Simba wasihangaike katika kumlipa kwamba wao ndio waliomvunjia mkataba. Nikajaribu hapa kupitia maoni ya watu kupitia posti hii ambayo alikuwa ameposti Edo Kumwembe. Huyu wa kwanza akasema, bana we mzungu hajui boli, yeye sema alipendwa tu na mashabiki wa Simba kwa kuslidi kwake kama spider uwanjani. Huyu mwingine anasema kawa pressured yeye mwenyewe aka elapse mwenyewe, tunamtakia kila laheri huko aendako, hashtag nguvu moja. Huyu mwingine akasema legendary. Huyu mwingine anasema hakuna anayevunja mkataba ila kuna vipengele vikikiukwa automatiki mkataba unakuwa umevunjika na kuna upande utawajibika. Dejan sio boya. Huyu mwingine anasema fakti sana kamanda, hatuna pingamizi na wewe kwa sababu sote twajua kuwa unajua. Pia ombi langu kwako kamanda Edo, tunaomba uwafundishe wachambuzi wengine kama wakina Shaffih Dauda, naona wanakurupuka tu hawajui hata chanzo ni nini. Huyu mwingine anasema sasa mbona umeanza kuchambua nje ya uwanja? Huyu mwingine anasema kumbuka mkataba wake haujaheshimiwa, kulipa kupo pale pale, wanasheria wanaelewa anamaanisha nini, waulize wale Casablanca na Msuva. Msuva alivunja mkataba na bado akalipwa. Huyu mwingine akasema hapo mzungu ashavunja mkataba, tatizo ukiandika tu sehemu ni ushahidi tosha kwamba umevunja mkataba. Huyu mwingine anasema chupri chupri, kuna jambo pia halijakaa sawa katika uongozi wa mnyama. Kama Jemedari Said angekuwa anafuatilia vizuri timu yake ya mnyama, basi angekuwa na habari nyingi sana za kutuhabarisha, ila pembe la ng'ombe halifichiki, labda awe unbeaten, akipigwa pigwa tu itafika mwisho, hahaha, kitanuka tu. Maoni ni mengi sana, unaambiwa viongozi wa Simba wakiongozwa na CEO Babla walifanya mchakato ili mwamba avunje mkataba na asilipwe. Kwa hiyo yapo hivyo, lakini naamini kuna mengi yatazidi kuibuka na tutakujuza kila jambo ambalo linaendelea. Mimi nikusihi tu kwa habari mbalimbali za kimichezo, hakikisha tu kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo.